Kwa hakika mtu aliyekuja na wazo akasema maji ni uhai aliwaza mbali sana. Nikikumbuka kabla ya binadamu kuletwa duniani maji yalikuwepo. Kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa viumbe vyote kuyakuta maji, kwa sababu maji ndiyo yaliyoruhusu uhai wa viumbe mbalimbali ikiwemo mimea pamoja na wanyama ambao Mungu aliwaumba ile siku ya tano ya uumbaji. Sasa wenzangu na mimi wale ambao tunaamka asubuhi hatunywi maji, mchana hatunywi maji, tunaishia kwa Mama Amina kula miogo na samaki. Wacha niwakumbushe kuna mambo mbalimbali ambayo tukiendekeza kwa hakika yatatuumbua. Maji ni uhai. Hii ni mada yetu ya leo, sababu lengo letu na nia yetu ni kujenga Tanzania yetu na Afrika yetu. Wacha nisiwe mnafiki. Ukiangalia vizuri nchi zilizoendelea kama vile China na Marekani, kwa hakika watoto, vijana na hata wazee wana macho meupe kwa asilimia kubwa. Na siri nzito juu ya hili swala ni kwamba wanazingatia mno unywaji wa maji. Lakini sasa kuja Bongo, kuja Tanzania pamoja na sehemu zingine za Afrika, kwanza tu kijana mdogo wa miaka 12 utakuta na macho mekundu, utazani anatumia bangi. Na ukiwauliza vizuri watasingizia kwamba mlo wao ni maharage. Utazani maharage yanasababisha watu kuwa na macho mekundu. Kwa hakika kuna kitu cha kubadilisha hapa ili sote tuweze kusonga mbele, hususani macho meupe, akili nyeupe. Huenda hapo ukawa hujanielewa, nimekuacha nyuma kidogo. Ninaposema macho meupe, akili nyeupe, kuna siri moja ambayo nitakwambia hapo baadaye. Huenda swala hili watu wengi hatulielewi, na ili tulielewe, wacha nikurejeshe nyuma kidogo, nikuendeleze mbele kidogo. Tembelea katika vituo vya afya vikubwa hapa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla. Nenda kaulize daktari wagonjwa wa visukari pamoja na magonjwa ya figo wako wapi. Wakikuonesha basi wewe watazame moja kwa moja machoni, asilimia kubwa utagundua wana macho mekundu. Kwa ajili gani watu wengi wenye macho mekundu wana magonjwa kama hayo? Hii bado ina ufafanuzi zaidi, na ufafanuzi huu utaupata hapa hapa katika chaneli yetu nzuri ya BROZ Innovation. Kutokana na sayansi, wanadai kuwa mwili wa mtu mzima, yani kijana mpaka mzee, unatakiwa kuwa na maji kuanzia 60%. Na shirika la HH Journal of Biological Science 158 linadai kuwa ubongo pamoja na moyo unahitaji 73% za maji, huku mapafu yakiwa na 83% ya maji kwa mtu wa afya, yani mwenye afya. Sasa je, vipi kuhusu huyu mtu ambaye hanywi maji kuanzia asubuhi? Yeye ni mandazi, mishikaki na chumvi, sukari na chai na mambo kama hayo. Basi wacha nirudie tena, atakayeshika na asalimike, atakayepuuzia na akaharibike, hakika akaharibike. Watu wengi wanadharau kunywa maji, wanaona kula ndio muhimu kuliko kunywa maji, wanaona vinywaji vingine ndiyo bora kuliko kunywa maji. Hawajui ni hasara kubwa kiasi gani wanajisababishia katika miili yao kwa kutokunywa maji ya kutosha. Ni wengi ambao hawathamini maji ya kunywa kabisa. Wengine huweza kushinda siku mbili nzima bila kunywa maji, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yao. Sikiliza kwa makini. Kutokunywa maji hufanya ngozi kuwa kavu na kuleta makunyanzi mwili mzima, na huua nuru ya macho na kusababisha matongotongo mengi machoni na kufanya wekundu na utando machoni na kusababisha kutokuona vizuri na kulazimika ufikiche macho ndiyo uone. Pia kutokunywa maji husababisha chunusi usoni na mwilini, mgongoni, mapajani, mabegani, makalioni na hata shingoni. Kama una maji mengi mwilini, Uchafu ama sumu inabakia katika figo na kusababisha kuua figo ambazo zinahitaji maji ili kutoa uchafu unaojikusanya ndani yake. Uchafu unaobakia huleta madhara makubwa ya kiafya. Kutokunywa maji husababisha mdomo kutoa harufu mbaya na ngozi ya kichwa huwa kavu na kufanya mizizi ya nywele kukosa nguvu na nywele kutoka nzima nzima na pia kukatika katika, hususani kwa wanawake. Ukosefu wa maji mwilini husababisha kupunguza damu na kuharibu mzunguko mzima wa hedhi kwa mwanamke. Na pia unapopata siku zako uchafu hautoki vizuri. Kukosa maji mwilini husababisha mkojo kuwa wa njano, pia kuwa na harufu kali sana na husababisha magonjwa mengi kama ya ngozi na kupatwa kwa mzio, yani allergy, bila kutegemea. Kutokunywa maji ya kutosha husababisha kutokupata haja kubwa ama kupata ngumu na husababisha mchubuko katika njia ya haja kubwa na mgonjwa kupata ugonjwa wa bawasiri. Usipokunywa maji utasababisha kukosa usingizi na kuleta weusi machoni na pia kuumwa kichwa mara kwa mara na kuwa na harufu mbaya ya jasho. Ukosefu wa maji mwilini husababisha mwili kuchoka na kujisikia kukosa nguvu na pia kukosa hamu ya kula, kushusha presha na kisukari mwilini. Mwili huuma kama mtu aliyepigwa na fimbo. Pia husababisha dawa yeyote ya kupaka katika ngozi, iwe krimu ama losheni au dawa ya tiba yoyote, kutokufanya kazi kwa sababu tayari wakati huo ngozi inakuwa dhaifu na kukosa virutubisho. Usipokunywa maji ya kutosha unasababisha kupata UTI na matatizo mengi katika kibofu na mwishowe kuathiri kizazi. Pia husababisha kuumwa sana kwa miguu ya nyayo, hasa sehemu za kisigino, na pia mishipa kuvutana na kuuma sana wakati wa kulala ama kukaa. Kwa kweli madhara ya kutokunywa maji ni mengi. Haya ni baadhi tu. Bila shaka unakubali sasa kwamba maji ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Tuachie maoni yako, ushauri, ipe alama ya kidole video hii kama umeipenda. Usisahau kuwasambazia ndugu, jamaa na marafiki ili waendelee kupata mambo mbalimbali kuhusiana na afya za mwili wa binadamu. Hakika tutumie vyakula kama dawa yetu, vinginevyo tutapambana kutumia madawa kama chakula chetu. Tukutane katika video nyingine. Subscribe and bye.